Yes, Cosmo, Cosmo baby, Cosmo is kazi. I'm here, as you can see. This is Tharaka Nithi, a heaven of value addition, the home of our deputy president, Professor Abraham Kithure Kindiki. Vile mnaona hapa, nimefika hapa. I was here 2 years ago. Nataka kuangalia barabara ya kwenda kwa deputy president kama imejengwa, because watu wa Tharaka Nithi wameachwa nyuma sana. Wakati wa kura 2007 walisema hii kule natoka Tharaka Nithi tunaongojea barabara iko chafu. Kibaki hakutengeneza barabara. Uhuru amekuja kupitia kwa CS Macharia hawakutengeneza barabara. Ndio saa hii nataka kuangalia hiyo barabara kama imejengwa. Deputy President anadeserve ajengewe barabara kutoka Katuana hapa headquarter ya Tharaka Nithi kuenda mpaka Marimanti mpaka huko Mukothima, alafu ende mpaka Chuka, sababu wameachwa nyuma and it's very dry. This place is very dry. Resources yote na rafiki yangu Nyamutio Gama the president. Nataka nione hiyo barabara, alafu CS Davis Chirchir magari yote tractor yote letu hapa wajengee Professor Kithure Kindiki barabara nzuri. Ikiwezekana hata maji iko very dry Tharaka Nithi, the home of our 60th president Professor Abraham Kithure Kindiki, the deputy president of Kenya. Ndio hiyo, kusema ukweli niko hapa. So as I proceed kwenda huko mbele nitaonyeshana vizuri and in the near future Cosmo nitakuwa napita Kenya mzima kuoneshana ile miradi yote ya serikali, mabarabara nzuri na michengo yote, manyumba, kila kitu, ndio watu wajue serikali inafanya kazi. The president is working wakiwa na deputy yake, na ile ichafanywa itakuja kufanywa next time. Ndio hiyo, kusema kweli, Cosmo easy kazi, ndio hiyo. As I told you, saa hii I'm heading to Marimanti. Nimetoka Katuana, the home of our sixth president, Professor Abraham Kithure Kindiki, our deputy president. Na nilikuja hapa wakati mwingine. Leo nimekuja kusalimia watu. Kumbe hii barabara, yani Tharaka Nithi imesahaulika kabisa. Na nashindwa kwa nini. Uhuru amejenga Central kila pahali hii area. Na mimi naambia my president, rafiki yangu Nyamutio Mama, jengea ndugu yangu barabara. Sasa hii area ndio deputy president anapita akienda nyumbani. Mkiangalia haiko nzuri. Deputy president ajengewe barabara kutoka Katuana Marimanti mpaka Mukothima huko iende na huko Chuka. Cosmo baby, Cosmo hizi kazi. Sasa wacha tuangalie hii condition. Hii ni barabara. Hii barabara pesa zote, matrakta zote zielekeshwe hapa. CS Chirchir. Mtengenezee deputy president. Hii ni aibu sana, hata nashindwa kulia kabisa. Tharaka Nithi, the famous Tharaka Nithi yenye ilisaidia Kibaki. Ati kura za Tharaka Nithi barabara ni mbaya. Since 2007 hakuna kitu. Hii daraja ndio hiyo imeanguka. And on my way heading to Marimanti tutaona vile kuko. Cosmo baby, Cosmo easy kazi. Leo nimekuja, I didn't even tell my deputy president ninatembea kwake. Nimejituma hapa kuangalia sababu hii barabara inahitajika itengenezwe, ndio Kindiki akipita anapita vizuri. Muga muga muno. Hii ndio barabara rafiki yangu anapitia Kindiki. Hii barabara inafaa kutengenezwa ama namna gani?
Unaiona aje?
Sio nzuri.
Hii.
Hii ndio inafaa watengeneze hii barabara.
Na kukinyesha.
Na kukinyesha inakuwa mbaya.
Imagine kumenyesha. Imagine kama kumenyesha.
Si inakuanga mbaya?
Sasa panakuwa aje?
Ah, hiyo ni mbaya.
Na ni wangapi wamepoteza nini mioyo yao pale?
Maisha. Watu wamekufa huko.
Pale Kitoka pale.
Kai ni Mungu. So as you can see, huyu mama hawa mama wanasema kuna watu wamekufa kwa hii mlima, yamini taraja. Na ndio maana nimekuja mimi mwenyewe. Nyamutio, my president, my brother. Hii barabara Erekisa Chirichiri, Davis Chirichiri, tuma matrakta hapa watengenezee ndugu yangu barabara. Ati imagine our deputy president anapita kwa hii barabara chafu namna hii. Barabara hata Uhuru naye. Uhuru amejenga kwao akaacha Tharaka Nithi. Lakini watu wengine kama Wameru wanatumika vibaya sababu ya kura. Alisisi Mount Kenya, lakini vitu yote inaenda Central. Watharaka Nithi wanaachwa nyuma. Hii barabara ni chafu. Hii daraja nimesemekana, ona hii mjengo bado haijaisha ya hii barabara. Watu wamekufa wengi kwa hii daraja. It is a shame. Raisi Nyamutio kama Nyamutio kama mwenye nimekutafutia hii serikali. Nimetafuta serikali mpaka minister sahi hawakutafuta serikali, wanakula sababu ya jina yangu Cosmo Choi. Hii barabara tafadhali tengenezea Professor Abraham Kithure Kindiki. A deputy president anapita barabara chafu kama hii. Hata kama kumekuwa na handshake. Uhuru alijenga huko Nyanza, Luo Nyanza kote, kila pahali Western, lakini tumeacha Tharaka Nithi. Na ndio maana nimekuja hapa sababu tunapendana na Professor Abraham Kithure Kindiki. Nimejituma mimi mwenyewe Cosmo, sababu mimi nataka hii barabara naye atengenezewe. A deputy president hana barabara. Elekesha pesa hapa. Hii barabara ijengwe kabisa mpaka Mukothima. Iende watu wapate namna. Imagine vile inakaa. This is bad. It's horrible. Na sijui walijenga lini wakaacha hii. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya kabisa. Hii ni mbaya. Hii barabara wajengee Professor Abraham Kithure na watu wa Tharaka Nithi nao wafurahie. Kai. Jesus Christ.
Unaweza jificha kidogo? Endelea tu.
Yeah. So ndio hiyo. Wow. Ndugu yangu, hii project walianza lini? 3. So miaka 3 hii project haijaendelea, na ni kwa deputy president rafiki yangu. Hii lazima serikali ifanye kitu. Rafiki yangu apate njia na watu yake wapite, si ndio? Sio ni hiyo, hii ni makosa sana. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Michuki.
Joseph Muchuki.
Yep.
Wewe unajua mimi?
Wewe naona ni kama nimekuona kwa mitandao.
Kwa mitandao naitwa Cosmo Choi.
Cosmo Choi America.
Natafuta America ndio, na natafuta kiti cha Embakasi.
Okay.
Mimi ni rafiki ya Kindiki, nimejituma hapa peke yangu. Sababu ni saa kucha hapa nikaenda mpaka Mukothima. Sasa hii si ni ajabu at 3 years ago na hiyo project haijaisha.
Bado haijakamilika.
Na unaona vile iko. Sio ni makosa kubwa.
Hiyo ni makosa. Na hapa kumekuwa na ajali nyingi.
Mama ingine wameniambia watu wamekufa hapa.
Yeah.
Kwa hii.
Lori inakuja inagonga.
Handshake kama hii handshake tunaenda vitu kwanza, watu wa Tharaka Nithi wajengegwe hii barabara ishe kuliko mambo ingine.
Yeah, kabisa.
Hatuwezi kufurahisha watu wengine na watu wengine wanakaa maisha mbaya, wanateseka.
Wanateseka, wanateseka.
Kwa tubit hata nashindwa kulia. My best friend, si mnajua mimi ni mtu ya Kindiki sana.
Hiyo ndio mtu akiandika kabisa.
Si mimi ndio nitetea Kindiki.
Ndio nataka Kindiki.
Hata hakuna mbunge alikuwa anaongelea juu ya Kindiki, ni mimi tu.
Yeah.
Sasa hii ndio wanampenda sababu amekuwa deputy president. Hii sio mzuri. Hii sio mzuri. Hii sio mzuri. Asante sana ndugu.
Sawa sawa ndugu.
Asante sana. Yeah.
Yes, Cosmo Choy baby, Cosmo easy kazi. Ndio hiyo safari inaendelea mpaka kwa ndugu yangu Professor Abraham Kithure Kindiki. Angalia hii daraja. Hii ni daraja aina gani? Ona. This is a joke. Yaani Kibaki hakutengeneza hii, Uhuru hakutengeneza hii. Yeye ana mind tu huko Central. Na ndio anaendelea kusema. Na anaendelea kusema. Rais Nyamutio kama tengenezea Kindiki barabara na yeye watu yake kwa furahi. Hapa hata kwa kura iko 100%. Habari yako? Pole. Unaona sasa hii. Hii ni mbaya zaidi. Ati hii ni daraja. Mvua ikinyesha watu wanapita aje? Mtoto endelea kwenda.
Nataka unisaidie.
Kai kai. Unataka nikusaidie? Nikusaidie aje?
Nisaidie.
Chukua hii. Wewe hauna asante kusema asante?
Asante baba.
Haya haya. So ndio mimi nasema angalia hii daraja. Hapa ndio deputy president rafiki yangu Kindiki anapita. Tuna riski maisha ya wa deputy president. Imagine deputy president akipita hapa na anguke chini. Na anguke chini. Ai, Mr. President my brother. Tuma chiri chiri hapa na matrakta yote kwa tengeneza hii barabara. Ah, hii ni aibu sana. What a shame. Ndio hiyo kusema kweli, Cosmo baby, Cosmo easy kazi. Hata watoto. Ona sasa kamwana, habari yako? Ona watoto wanapita hapa kanaenda shule. Kwa hii mto. Very dangerous. It is very dangerous kwa hii. Cosmo baby, Cosmo easy kazi. Ah, nimesikia kulia sana. Deputy President wetu atengenezewe barabara. Before barabara zingine zitengenezwe. Before handshake tunaongezea watu wengine barabara on top of another barabara. Hapana. Namba moja, hii Tharaka Nithi iko very dry, hata maji kila kitu iwekwa hapa, resources yote imwagwa hapa. Na hao watu wa Tharaka Nithi wasaidike. Hatuwezi ishi nchi namna hii. Hapana. Tharaka Nithi imesahaulika for too long. Watu wanatumia Tharaka Nithi sababu ya kura. Sisi watu wa Mount Kenya. Mount Kenya mnakura peke yenu, hamkumbuki pahali ingine. Ni kura tu mko nacha. Ati sisi watu wa Mount Kenya. Watu wa Central wamechenga, Uhuru amechenga mabarabara huko, akaacha Tharaka Nithi. Walikuwa wanaacha na kura tu peke yake. Ah, nimesikia vibaya sana. Ah, hii ni makosa kubwa kabisa. Hii ni makosa kubwa kabisa hapa. Yaani rafiki yangu tunapendana Professor Abraham Kithure hana barabara ya kuenda kwao. Alafu tuende kuchengea watu wengine. Chenga hapa Tharaka Nithi barabara kwanza. Ama namna gani kijana?
Wafanye njia. Gari inasema iende iendeshe.
Nzuri nzuri. Unataka kuongea?
Eh.
Sema.
Nigo mbetagwa Ann Mukami wa Nduru. Barabara ino ni niongee kwa Kiswahili.
Acha ongea. Ongea.
Nimesema hii barabara ni mbaya sana, tumesema wacha tufanyiwe haraka haraka kwa sababu mvua imenyesha na inaua watu kwa wingi sana, hata pale wengi, hata pale chini hapa Kamusiara watu wamekufa sana hapo, gari imekuja inaanguka, pikipiki inakuja inaanguka.
Watu wamekufa hapa wengi. Hata pale juu.
Hata hapa si unaona hapa ni mbaya sana hapo, si unaona hata mvua imeingilia hapa ikaingia kwa nyumba yangu.
Ni mbaya, ona. Ona vile iko mbaya. Kai.
Nimepika chapati hapa nikausia hawa, sasa wanaenda, mtu akikuja anakupa hapa hapa chini, barabara ni mbaya, wanakupa sana.
Wanakufa.
Tumesema serikali tusaidie, tukwase kupa hii barabara iharakishwe haraka haraka bwana.
Na hii na hapa rafiki yangu Deputy President anapitia hii barabara, si ndio? Anatoka hapa anaenda Marimanti, halafu anaenda huko Mokotima.
Anatoka hapa anaenda Maremani Mukothima huko na anapitia hapa, naona barabara bila iko mbaya.
Mokotima huko kwake. Mbaya sana.
Tunasema barabara, Mungu atusaidie, serikali tusaidie,
Rais atume CS hapa kwa roads amalize hii barabara before pahali ingine.
bakuje.
Asante sana mama. Thank you. Habari ndugu. Hii barabara sasa mnapita acha wakati mvua iko.
Pole pole. Si maji inajaa hii kitu inajaa sana. Kai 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 kai. Hii ni barabara ingine, my fellow Kenyans. Kwa rafiki yangu Professor Abraham Kithure. Mimi nataka hivi. Ninamulika hii. Hii ni maajabu sana. Hii barabara itengenezwa na watu wa Tharaka Nithi kwa furahi, sio kuachilia barabara namna hii. This is bad. Habari yako? Sasa hii mto wakati mvua imenyesha si inapita juu. Sasa watu mnapita aje? Mpaka maji poe. Ah, hii ni aibu sana. This is a shame. This is a shame. Yaani deputy president rafiki yangu anapita pahali kama hapa na Ministry of Roads hawezi fanya kitu. Na ndio naambia rafiki yangu Nyamutoka mama. Kutoka next week tumana matrakta hapa wajenge hii barabara. Wajengee ndugu yangu Professor Kithure Kindiki barabara nzuri. Hii ni aibu, ona. It's a scaring bridge. Angalia vile iko. Angalia hiyo kijana anapita huko. Ona. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Yaani nashindwa kulia. Kwa rafiki yangu. Nimekuja bila yeye kujua. Nikasema kwacha niangalie hii barabara. Ndio next time nikija wakati wa homecoming nikute barabara iko nzuri, naenda kwake vizuri. Hii barabara watu wa Tharaka Nithi wajengewe barabara. Pia watu wa Tharaka Nithi wanalipa ushuru, taxes. Hatuwezi jenga jenga mabarabara sehemu zingine. Watu wanatumiwa tu wakati wa kura. Ati Mount Kenya, Mount Kenya. Sisi watu wa mlima mnajenga kwenu, mnasahau pahali kama hapa. Hiyo ni makosa kubwa kabisa. Kai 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 kai. Kai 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 kai. What a shame. Aibu kabisa. Kai kai kai. Hebu tuone huyo akipita. Habari zenu. Hii nimekuja kuona hii kwa rafiki yangu. Mnanijua mimi?
Hapana.
Mimi mtu ya Kindiki, nimetetea Kindiki wenu sana, Cosmo Choi. Hii nataka homecoming ya Deputy President, hii barabara wajenge. Hii ni aibu sana, mmetumika siku mingi. Hadi sisi watu wa Mount Kenya mnawapea kura.
Sana. Eh.
Hadi tunaongojea Tharaka Nithi kura ikuje, Kibaki akapata hiyo kura. Hakuna barabara. Wakikuyu wanatumia nyinyi vibaya. Barabara ya rafiki yangu hata anashinda kulia.
Okay.
Ati hapa the deputy president rafiki yangu anapita barabara kama hii chafu. Watu wengine wamekufa huko. Sio ni aibu sana? Wao unaitwa nani?
Naitwa David Mugendi.
Oh, Mugendi, asante.
Mugendi, yes.
Wacha apite tuone kama atapita. Peleka abiria pole pole. Kai. Kai, kai, kai. Ona. Look at this. Angalia vile hiyo gari inapita. Very scary. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Mwambie kuja. Sasa muga.
Mbua mono.
Kwita wata.
Beta Wilberforce Otieno.
Otieno. Otieno ene tarene kanye bwana.
Eh?
Wewe ni Jaluo.
Ah ah.
Otieno.
Hiyo ni wa huku.
Hii ni Jaluo ya hapa.
Eh, hiyo ni Mjaluo inakalia
Hapana, wewe ni wa Tharaka Nithi. Wewe ni Mugambi.
Eh, mimi ni huku.
Yeah. Haya.
Kama jana hapa kupita kulikuwa balaa. Imepita juu. Tungepitia hapo. Maji ilikuwa juu.
Cosmo baby, Cosmo easy kazi.
Ninaangazia, ninamulika hii project, hii barabara, na nataka ijengwe. Ndio nikikuja hapa homecoming ya rafiki yangu tukute barabara iko nzuri. Na as I said, I was here earlier before, I think 3 years ago. Bado hii iko ni mbaya sana. Nitakuwa namulika, mimi kazi yangu ni kumulika projects za president, ila amefanya nzuri, ile kazi imeonekana. Nitakuwa napita Kenya mzima kumulika ile project rais amefanya, lakini hii imenipiti ndio wafanye something, ndio Profesa Kithure Kindiki ajengewe barabara. Hata daktari akiwa mgonjwa lazima atafute daktari mwenzake afanye nini, amtibu. So ukiangalia hapa, hii ni maajabu sana. This is another bridge, horrible. Another horrible bridge. Ai. Wow. Ala. Angalia vile iko. Ai. Ai. Hii ni daraja aina gani? Hey. Yaani tunahatarisha wananchi kabisa. Hii daraja inafaa ijengwe, ipanuliwe kubwa kutoka huko mpaka huko, bridge kubwa, na pesa tuko nayo. Ai, ai, ai. Profesa Kithure Kindiki ajengewe barabara. Huyu ni mwanaume na ni rafiki yangu. Hii ni aibu sana. Kuliko watu waende mabarabara ingine, hii ndio muhimu. The first priority ni kujenga barabara nzuri kama daraja kama hii. Angalia sasa hii daraja na huko chini na kukunyesha maji ikipita juu. Ah. Ai. Ai. Hata naogopa. Ai, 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 ai. Ai, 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 look at this. Very scared. Ai, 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 ai. Ui. Angalia pande hiyo yote. Ai, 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 ai. Jesus Christ, mwathani agocwo. Habari ndugu.
Salama, how are you, sir?
Good, how are you?
I'm good.
Yeah, good to see.
Yes.
So what is happening here? Sasa hii daraja iko very scary.
Yes.
Mvua ikinyesha inakuwaje?
Tunatumia ikiwa hivyo, but ukipata the rivers balloon unawachana nayo.
Mnaachana nayo. Nimetembelea kwa rafiki yangu Kindiki, wanafaa wamtengenezee barabara. Tukija home coming tukute barabara. Ama unaona mulisahaulika kabisa. Nyinyi watu wa Tharaka mulisahaulika sababu watu wanatumia nyinyi kwa kura. Hadi sisi watu wa Mount Kenya barabara inajengwa. Uhuru alijenga mabarabara kwao, akaacha hii barabara imekaa sana. Sasa hii si ni mbaya sana.
Sawa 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 sawa.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. My baby kazi mo easy kazi. This another bridge unaona ya Tharaka Nithi. Ai. Ai. Kuna shida hapa. Kuna shida, pesa imwagwe Tharaka Nithi kama nini? Ndio wajenge hii. Ai, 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 ai. Sasa as you can see, look at this. Hii ni bridge iko aina gani? Mvua vile imenyesha juzi inapita juu. Ai, hapa, hapana. Hapana. Watu wa Tharaka Nithi wanatoa ushuru. Barabara watengenezewe jameni. Angalia. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Mr. President, direct CS for roads, Davis Chirchir akuje hapa Waanze hii mjengo kutengeneza hii barabara na madaraja. Hii ni aibu sana. Aibu sana. Kibaki ameongoza 10 years, Uhuru 10 years na hakuna kitu. Ile wako nayo acha ni kura. Ati sisi Mount Kenya, angalia. Wanaacha watu wa Tharaka Nithi. Watu wa Tharaka Nithi wameumia sana. Ai, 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 Jesus. Look at this. Sasa gari ikipita kutoka huko si inaanguka chini. Si inaanguka. Naona vile maji ilikuwa inapita hapa juu. Sasa utajuaje unakipita hapa? This is impossible. What a shame. Barabara chafu. Sasa ndugu yangu, sasa wakati hii maji kama juzi naona mvua ilinyesha, watu wanapita hapa na kweli.
Hapana, hapa watu wanafanya mlolongo pale kukaa wakingojea.
Hebu sema wewe majina unaitwa nani?
Mi majina naitwa Zablon Njage Muse.
Ehe.
Mi ni mkaaji wa Katithini huko Tharaka North.
Yo, Tharaka North.
Sasa napeleka mabati huko Tana River.
Tana River.
Saa hii nilikuwa hapa asubuhi.
Tana River District.
Ng'ambo ile kwa maji hapo hapo.
Oh, maji. Sasa wacha niulize, mimi naitwa Cosmo Choi. Mimi ni rafiki ya Deputy President. Mimi nauliza sasa hapa kuna pitaje? Sababu sasa unaona magari mtu kupita si watu wanaweza kufa hapa.
Hapa ni hatari sana. Unaona saa ile maji imefurika hivyo.
Eh.
Tunakuanga pande ile tunasimama mpaka ile maji itatulia kabisa.
Kai.
Juu ni hatari hapa, watu wanaweza teremsha.
Watu wa Tharaka Nithi wameumia.
Vibaya sana.
Wameumia. Yaani rafiki yangu Nyamutio kama the president.
Yeah.
Jengea Kindiki barabara.
Ndio.
Before ufikirie pahali ingine ni hapa hapa Tharaka Nithi.
Hapa hapa sasa Tharaka Nithi.
Pesa mwagike hapa iko very dry, watu wanaumia, barabara hakuna.
Kama sisi watu wa boda boda tunashinda ukweli kwa hizi barabara zinatusumbua sana. Wakati wa mvua sasa kwingine ni kubaya kuliko hapa.
Ai, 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 nimeshangaa. Na ile ingine iko chini, iko juu. Ni mbaya zaidi hiyo, the next one imetoka.
Hiyo bandu ijajengwa na hiyo njia ukienda iko hivi iko hivi maporomoko.
Kwa hivyo hii barabara ndio rafiki yangu Deputy President anapitia.
Ya hii ndio sasa natumia na ndio tunatumia kwenda Kathwana headquarter.
Hii ndio anatumia. Katuana huko headquarter. Nimekula huko. Nimekula huko Katuana.
Yeah.
Asante sana ndugu yangu.
Asante.
Nikutembea natembea nione hapa kwenu. Asante. Ai. Ai, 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 ai. Cosmo baby, Cosmo. Easy kazi. I Cosmo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani mpaka ime. Nimemalizia hii serikali kupitia kwa ndugu yangu Nyamutio mama, inua Kindiki hii barabara jengea yeye. At least na watu yake wafurahie. Hiyo tu naweza sema. Nitakuwa namulika miradi ile umefanya nzuri nzuri, lakini for now ni ile tu nitatembea Kenya ni ile miradi nzuri. Ile bado hakuna pesa itakuja chengwa, lakini for now chenga hii.